Mgombea urais wa chama cha Sauti ya Umma SAU Majaliwa Paul Kyala amesema akipata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataondoa magari binafsi mijini na kuruhusu usafiri wa umma na kupunguza msongamano unaosababisha kukwama kwa baadhi ya shughuli za watu. Kyala ametoa kauli hiyo jijini Dodoma wakati akihutubia mkutano wa kampeni uliofanyika katika stendi ya daladala Majengo Sokoni katika kata ya Majengo jijini Dodoma, ambapo amesema chama chake hakitafanya makosa endapo kitaingia madarakani, badala yake wataendana na ukuaji wa miji yote nchini ili kuondoa foleni zisizokuwa na sababu.
Kwa hapa Dodoma mjini na miji mingine katika nchi yetu tunayo changamoto kubwa sana ya msongamano mijini. Ukiwa Mwanza, Arusha, Dar es Salaam, ukitaka kwenda sehemu A mpaka sehemu B ni changamoto. Hali hiyo miaka ya nyuma hata Dodoma haikuwepo. Lakini na sasa Dodoma nayo hali ya msongamano, hali ya foleni barabarani nayo imeanza kushika kasi. Kweli si kweli? Sasa sisi Sauti ya Umma tunasema endapo tutaingia madarakani, endapo mtatupa kura nyingi za ndio, hatuwezi kufanya makosa waliofanya watangulizi wetu ambao Watanzania mliwapa ridhaa. Kati ya kosa kubwa walilofanya, la kwanza ni kutokwenda sawasawa na ukuaji wa miji, kutoweza kukimbia na spidi ya ukuaji wa wananchi. Lakini jambo la pili, kutokuwa na njia sahihi za kupitika kwa urahisi, lakini kubwa zaidi, kufeli kwa usafiri wa umma. Miji kama Dar es Salaam, watafiti wetu walifanya utafiti, tukaweza kujenga na kuanzisha mradi wa mwendokasi, lakini ule mradi umefeli kabisa. Na moja ya sababu iliyosababisha mradi ule kushindikana, ikiwa ni mradi ambao una mapato makubwa, una abiria wengi, ni pamoja na kuruhusu serikali kufanya biashara. Ilikuwa ni kosa kubwa sana kuruhusu mabasi yale ya mwendokasi yakasimamiwa na serikali. Malengo ya mwanzo ya kuwapatia waendeshaji na wamiliki wa mabasi ya abiria waungane kama kikundi waweze kuendesha ule mradi yalikuwa ni mawazo bora zaidi kuliko ilivyotumika. Sasa mabilioni ya fedha za Watanzania yamepotea. Sasa hivi utaona kwenye mitandao hali ni mbaya ya usafiri, hasa katika jiji la Dar es Salaam. Makosa hayo yanakwenda kutokea Dodoma, makosa hayo yanakwenda kutokea Mwanza, Arusha na miji yote mikubwa. Sasa sisi Sauti ya Umma tunaliona na tunalizingatia. Ili kuondoa msongamano ni lazima tuhakikishe tunakuwa na usafiri mzuri, salama, wa uhakika wa umma. Hiyo ni moja ya changamoto ya kuondoa changamoto ya foleni mjini. Nataka jaji, wakili atoke nyumbani amevaa suti yake, aingie kwenye basi la mwendokasi, aende kazini, ajabuguziwa, ale kiyoyozi, na sio kwa Dar es Salaam tu. Lengo hili ili tupunguze msongamano, magari ya benki ya paki pembezoni mwa miji, mwendo kasi na mabasi mengine ya umma yatumie barabara. Lakini tukifanya hivyo tunakwenda kupunguza matumizi ya hela za kigeni kwa kununua mafuta mengi. Leo hii mtu ambaye anamiliki gari kwa mwezi mmoja anakwambia lazima ajaze mafuta karibia milioni 1. Huyo ni mtu wa kimo cha chini sana. Na unakuta mtu huyo ana gari lake, nyumba hiyo kuna gari la mke, nyumba kuna watoto wanaenda shule. Ina maana nyumba moja mafuta ya milioni 3. Milioni 3 hizo mafuta yananunuliwa na dola.
Milioni 3 ni dola 1,000 na kitu. Sasa hiyo ni nyumba moja. Je, pesa za kigeni tunazipeleka nje kizembe hivi kwa nini? Mimi nasema naomba mnipe ridhaa yenu wa Tanzania niweze kuwanyoshea haya mambo. Naamini mkinipa miaka 5 inanitosha kuiweka kwenye reli hii Tanzania yetu.